Hadi mavisu huko.
Wow, hii ni full evidence.
Kuna mavisu. So jamaa kumbe alikuwa anakaa hapa.
Hey, hey. Kai.
Hizi vitu zinakaa za kuiba.
Kabisa.
Hizi nini sasa?
Kwanza hiyo kitu inakaa expert.
Vitu nikaa alikuwa anaiba hivi.
Machuma, visu, panga.
Sasa hizi vitu but hayuko. Hayuko, lakini mzee alikuwa anakaa hapa, si ndio?
Eh, lazima huyo alikuwa.
Ah? Hello, hello, what's up guys? Again, it's Levyne hapa ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, today niko hapa na another episode. So guys, nasema thank you so much for the support mlikuwa mkipeana, mlikuwa mkitusupport sana from where we started until this time. So today niko hapa na another episode. So last episode kama uliangalia, there is a certain police mwenye tunasema ni a fake police mwenye alikuwa like alinipigia kunitishia maisha. Like alikuwa anasema juu Willy ako karibu kutoka hospitali, like niache kufanya nini, niache kumchunguza sana, na nikitaka kumweka ndani he'll do something which yenye haitakuwa poa. So guys, for now update ya Willy iko poa, Willy ako poa, anaendelea kurecover. So he's about kutoka hospitali na amebakisha tu some few days atoka hospitali na mtaweza kumuona hapa. So alifanyiwa the surgery yenye ilikuwa ikaenda ikakuwa successful na anaendelea poa, but the problem is there's somebody mwenye anaendelea kutishia, anaendelea kusema like hata tukiendelea kumchunguza atatufanyia mabaya, na Willy akitoka hospitali pia atamshughulikia, meaning kushughulikia yenye anamaanisha kumuua. So we tried so much to track the number na tulibahatika kujua penye huyo msee alikuwa ana stay, na tulienda hadi huko, but unfortunately hatukuweza kumpata, but we found the video. So I took the action ya kurecord that video, though si kitu poa, but I took the action nikaweza kurecord that video yenye tulikuwa tulienda hadi huko. So I think the uchunguzi inaendelea kufanywa na tutaweza kujua. So about Milly, there is a day and tuliongea na yeye hapa, tuliongea naye kwa simu. After kuongea naye kwa simu, msee fulani akasema alikuwa anatishiwa. Msee I think alikuwa, kama unaweza kuwa umeona that video, ni msee anaitwa John. Alikuwa na get some messages zenye zilikuwa zinamtishia, like kuna mtu alikuwa anampigia simu anamtishia maisha juu John alikuwa beshte ya brother Willy ambaye still ako kidnapped, hajapatikana na anazidi kutafutwa. So guys, kama hujawatch those videos kutoka hapo chini za episode, ziangalia na tutaweza keep up with the episode. Ukifuatilia unajua chenye kinaendelea. So guys, tulienda hadi huko tukafuatilia hiyo place anakaa, tukaenda hadi huko tukaingia huko, but unfortunately hatukupata huyo msee. So I wanted kukuja hapa kuambia like the operation inaendelea successful, kwenye wanasema like huyu msee si atractiwa ashikwe. Yeah, tulibahatika kumtrack na tulienda hadi huko with some police na tulipata vitu zenye tulipata huko. Kuna video yenye nitawekea hapo full, mtaangalia on how it started na hadi tukafika huko. Though hatukuweza kumpata, ni kama aliepa, sijui kama alikuwa alijua tunatoka kwenda kumtafuta ama kunaenda vipi, but at the time tulifika huko tulipata hayuko, alikuwa ashaenda, but aliacha vitu huko. Tulipata visu, tukapata panga, and we found also some stolen items. Tulipata some stolen items zenye ni kama huyu msee anajiinvolve na mambo ya kijambazi. So this proves that huyu msee si polisi. Yeah, ni mtu kama gaidi. Na najua sasa anaweza kuwa na watch na najua anaweza anza tena kutuma vitisho, but the thing tunaweza mwambia ni like tushajua mahali anakaa, maybe a change, kama hatafika kuchange tutafika kumkamata, na hata akichange bado tutamkamata. Yeah. So guys, tunasema endelea tu kutusupport hadi mwisho, na the support tunazidi kutoa. Nashukuru tu sana. Najua kuna wengine bado wana watch na hawajawahi subscribe. Wana watch but hawajawahi subscribe to our channel. So nazidi kuambia like subscribe to this channel, na kama umesubscribe na hujaguza that bell hapo, Please guza so that you can be updated on anything tutakuwa tunafanya. I'll be updating you na unapata the full information venye huko tunaendelea na venye tunazidi kusonga. So guys, tuna plan like this guy tuone kama atapatikana. In case akipatikana, he'll be very important about the investigation about the Willy's brother who is still kidnapped, mwenye hajulikani kwa sasa ako wapi. So huyu msa akipatikana ataweza kutusaidia, tutapata huyo. Na the other thing ni ile ataweza kutusaidia kujua the people who are capable na which najua ko included about kustrangle Willy, about the loyalty test tulimfanyianga. Na najua umewatch, kama hujawatch unaweza pitia that clip tu. Na this episodes it's about mse fulani tulifanyishanga anaitwa. So nataka niwakumbushe, kuna wenye hawaja watch na maybe wako hapa for the first time. This episode ni about a loyalty test tulifanyanga mse fulani alikuwa anaitwa Willy na demu yake alikuwa anaitwa Milly. So after kuwafanyia a loyalty test, Willy alipatikana akicheat. After Willy kupatikana akicheat, wakakosana, kila mtu akaenda kivyake. Kila mtu kwenda kivyake, it seems like Milly hakuridhika na kuachana na Willy. So that's what I think. Still hatujapata evidence that, but that's what it shows. Like kwa hizo episodes zetu tunazidi kufuatilia the information inaonyesha like Milly alienda akatry kustrangle Willy na alituma watu. So mse fulani akajitokeza akaniambia like alipwa 50K waende wafanye hicho kitu cha kunyonga Willy. Na after kufanya hivyo, kufuatilia hiyo episode, mse fulani akajitokeza, anajiita polisi, akaniambia tunaenda to the police station kuandika, which nilienda for the first day, sikumpata. Kumpigia baadaye kumwambia mbona sikumpata, akaniambia maybe hakuwa kazi. So akasuggest we meet at a private place. So ikamake tukaenda at that private place kwenda kumeet huyo jamaa, na tukidhani ni polisi, that guy was actually not a police. So akatugeuka, akatukimbisha na we got an accident, but haikuwa an accident kubwa, though gari iliharibika na tukaumia, but hatukuumia sana, but tukatoka huko tukiwa salama. So after that ndo tumeendelea kufuatilia Willy, akakuja akatokanga hospitali, but tena akarudishwa after 2 days za kukaa nyumbani, in which the throat bado ilipata shida na alikuwa afanyiwa a surgery juu gland zake zilikuwa na shida, so akarudishwa hospitali. After kurudishwa hospitali akafanyiwa that operation, ilicost pesa hapo zisizo kidogo, na Willy ako hospitali kwa sasa, anaendelea kurecover na ako karibu kutoka hospitali. So after that Willy mwenyewe alisema like akitoka huko ata make sure the people who are involved na kumuumiza wataweza kukamatwa. Na a certain person mwenye alikuwa anajiita polisi mara ya kwanza akuja akanitumia message in WhatsApp, which is a voice note, yenye alikuwa akinitishia like Willy akitoka hata survive, na mimi mwenye nazidi kuchunguza hatuta survive. So that number tumekuwa tukijaribu kuitrack na hatujafaulu, like tuna track namba inazimwa, tuna track namba inazimwa, tukienda kupata the location namba inazimwa. So imekuwa a very hard thing until yesterday ambapo imekuwa a successful thing, tukapata the location at the place mwenye huyu jamaa alikuwa anakaa, na with some police tukaweza kufika hiyo place, na niliweza kurekodi hiyo video. I think nitawekea hapo mtaiona, na tukarekod, though nirekod ka video kadogo cause I was not like sikuwa nafaa kurekod, but nilisneak. Najua nilikosea kidogo, but nilisneak nikarekod kidogo ili muweze kuona juu nilikuwa nime promise everything nitakuwa nafanya nitakuwa naonyesha. So nilisneak nikaweka that video yenye iko hapo. So unfortunately the guy was not found, but we recovered some items, ikiwa bunduki pia, though bunduki sikuambiwa ni si like niliambiwa nisiweze kuicapture. So I was able to capture visu zenye zilikuwa hapo na panga moja ilikuwa na damu. So nitaweka pia video yenye mtaona. So we are still following up with this guy na we are sure that tutamkamata tu, anazidi kutoroka but tujue kumkamata. So guys, stay with us Endelea kutusupport, keep on following, I'll be updating you with everything yenye inaendelea. Na Willy akitoka hospitali tu hivi nitaweza kumfuatilia na nitaweza kuwaletea Willy hapa na ataweza kuongea na nyinyi, ataweza kuambia the experience venye imekuwa, na tutajua tu kweli na kila kitu kitabainika tu hapa wazi. So guys, nasema thanks, keep watching, keep subscribing, keep liking, keep sharing. Na nashukuru. So video yenyewe ndio hii, waweza kuitazama. Thank you. Sijui hapa kana climb, acha ni climb hapo ndio niingie huko. So guys, acha pole pole like fika huko mzazi asione. Hebu guys, usipige kelele. Kumsa alikuwa
Ah.
kwa kai, kuna hadi mavisu huko.
Gai gai gai.
Kuna hadi mavisu huko.
Wow, hii ni full evidence.
Kuna mavisu. So jamaa kumbe alikuwa anakaa hapa.
He he. Kai.
Hizi vitu zinakaa za kuiba.
Kabisa.
Hizi nini sasa?
Kwanza hiyo kitu inakaa expert.
Vitu nikaa alikuwa anaiba hivi.
Machuma, visu, panga.
Sasa hizi vitu but hayuko. Hayuko, lakini mzee alikuwa anakaa hapa, si ndio?
Eh, lazima huyo alikuwa.
Ah? Sasa sijui itakuwaje. Mtu alikuwa anakaanga hapa hivi kumbe. Sasa this time mama alijua tunakuja akaepa.
Ah, ni kama
Hadi viatu. Sasa ama ni watu wa kupora.
lazima huyo akue. Ama vitu zote na weze room yake inakaa shagi hivi.
Kama hizi ni za kupora watu. Ah? Mavisu na mapanga. Tena msee ni mwizi mbaya sana wewe.
Hadi hizi machuma zote.
Ni mabati. Sasa sijui utafanya aje. Tupatikane huyu huyu.
Ona pia hii hapa.
Wee! Slasher, inakaa iko na damu. Inakaa iko na damu. Toka hapa. Toka hapa. Guys, mmeona venye hapa kuko? Kama msana kaanga hapa but hayuko, kama hayuko.